Kwa jina mimi naitwa Daniel Olemalau. Mimi nimekuwa mwenyekiti wa kijiji hiki miaka 5, lakini nikiwa kama mjumbe wa serikali ya kijiji miaka karibia 20. Hapa kijiji hiki katika hifadhi mbili tunazopakana nazo, pori tengefu la Mungunero na hifadhi ya Tarangire, hatuna faida ndani yake, ila tuna madhara mengi, madhara mengi mengi, kwa sababu mara ya kwanza ilianza kuwa ile ilianza 2011 kama sikosei, hili pori hili la Mungunero ambalo lilikuwa ni maeneo yetu ya makazi ambayo tulikuwa tukiishi, ikaanza kuvamia kwa kuwapiga watu, kuchoma maboma, lakini iliendelea mpaka ikawa inakamata ng'ombe na kujaribu kutaifisha. Ila ukienda kukomboa, unakomboa kwa kujaribu kuuza hizo ng'ombe nusu. Ukiwa na ng'ombe 200, lazima kwa gharama utakazotumia mpaka ukaikomboa hizo ng'ombe ni kama gharama ya ng'ombe 100 unaiuza, kwa sababu fine utakayepigwa ambayo haina hata risiti, yaani ni kama tu ya kiuvamizi mpaka utoe, yaani ni gharama. Kwa hali ya sasa hivi tulivyo, karibia mifugo katika kanda hii yote, mifugo imekwenda kwenye maeneo mengine, tumebaki kwenye maboma tu, lakini hata ng'ombe ya kukamua kwa watoto huwezi kukamua kwa sababu hali hiyo ni mbaya sana sana. Ila hii ya Tarangire tukiacha hili, hii ni afadhali kidogo, kwa sababu mipaka yake tuliokuwa tukifahamu zamani bado tunaendelea kuheshimu kama vile vile, na labda kama utakuwa umekosea wewe mwenyewe au mtoto kuachia ng'ombe, lakini madhara yao au nani mgogoro wao na sisi sio mbaya, kwa sababu ni kitu ambacho kama itakuwa ni kuomba msamaha, basi napigwa tu faini kama kawaida, au mara wataweza kunionea tu na kuachia tu kitu kidogo, lakini ile ni mbaya sana. Hii tuko vizuri na tunaelewana na tunaendelea kwa kuheshimu maeneo yale yale tunayoheshimu, kwa sababu wao maeneo waliokuwa wanataka kuhamishia kama jinsi inavyohamisha mipaka kwa awamu hiyo iliyokuwa wakiweka vigingi vile, bado wao hawajatumia yale kuwapiga watu kuwatoa, kwa sababu hatungekuwa hapa sasa hivi, kwa sababu vigingi viko huko nyuma, hospitali hii iliyoko juu pale, na kukatisha ndani ya kijiji kunyooka hivi kilomita 5 kutoka eneo tunalo ifahamu pale kwao.
Naitwa Yohana Terengo, ni mkazi wa kijiji cha Kimotorok. Sisi kama wafugaji kuzungukwa na hizo hifadhi hatuna faida, hakuna faida. Na kwa nini ninasema hivyo? Kwa sababu maeneo makubwa ambayo ndio yalikuwa yanategemewa kwa wafugaji kulisha mifugo yameshachukuliwa na hifadhi ya Tarangire na Ngongonero Game Reserve. Wamepanua mipaka yao mpaka wameingia hata maeneo ya makazi ya watu. Kwa hiyo ukiangalia sana kwamba wafugaji wanapata tabu ya kulisha, maana upande mmoja ndio umebaki, kama unavyoona mbuga kubwa ndio hifadhi, ndio sehemu ambayo imebaki. Wakati mwingine maji yanaweza katuama pale kwa miaka 3, na sasa hiyo sasa tayari wafugaji hakuna sehemu nyingine ya kuelekeza mifugo, mpaka wakati mwingine ng'ombe zinaenda kulisha katikati ya maji ikiwa maji yamejaa pale. Na wakati mwingine maji yanapodumu pale kwenye hii eneo ambao ndio wafugaji wanaangalia, maji yanapokuja kukauka inabaki haina majani. Ile maji inakuwa imechoma ardhi, kwa hiyo ardhi inabaki haina majani. Ilisema sehemu haijawa rasmi sana, lakini tulisikia sikia. Kwa mfano kuna kama kutoka Ngongonero kuna kipindi fulani walitaka kutazama kitongoji fulani iko pale inaitwa Loisolo, alisema kitongoji cha Oltotoi, kwamba hata watu waliojenga pale majumba makubwa ya bati inaharibu mwelekeo wa wanyama, maana ile bati inapo nao wanyama wanapoona zile bati wanapata shida. Kwa Kwa hiyo akasema kwamba hata maeneo yale yanawezekana yamejengwa au watu wamekaa kwenye mapitio ya wanyama. Kwa hiyo hilo jambo lilizungumzwa, lakini bado haijanani sana. Hatupo tayari kuunga mkono kwa sababu hata hizi hifadhi zinazozunguka ukiacha Tarangire National Park ambayo ni ya muda, hii Ngongonero Game Reserve hata ilipoanzishwa haijashirikishwa wananchi, na upanuzi wake kupanuliwa kutoka wilaya ya Kondoa, maana Ngongonero kwa nani haipo wilaya Simanjiro, ipo wilaya ya Kondoa, lakini inatumia ardhi ya wilaya Simanjiro na haijahusishwa hata wananchi kwamba itakuwaje. Nakumbuka hata mwaka jana, mwaka juzi, serikali ilituma tume ya mawaziri 8, walikuja walisema hapa Tarangire itapanuliwa kilomita 3900, 3492 kurudi ndani, lakini hiyo haijafanikiwa. Ngongonero Game Reserve alisema itarudishwa mipaka yake iliyokuwa ya zamani, lakini baada ya wale mawaziri kuondoka, kuna tume ilikuja ilizunguka na hali ilizidi kuwa mbaya zaidi. Kwa hiyo tukaona kwamba katika hilo pia la kusema itakuwa mapito ya nyama, hiyo hautaunga mkono, na hiyo inaweza ikasababisha hata kijiji kikitokea, hata kijiji inaweza ikawa haipo tena. Matishio yapo. Nakumbuka 2019 kuna watu walikamatwa hata trekta walipokuwa wanataka kulima mashamba, walikuwa wanalima trekta zilikamatwa mpaka zikapelekwa Babati na baadaye zilikuja kutolewa baada ya walikuwa wanazuia hizo nani. Na kuna kipindi watu walitishiwa na hata wakati kuna watu walipigwa walipopitishwa mabiko hapa kusema tunapanua hifadhi, mabiko na ambayo mengine yamepita hapa katikati ya kijiji, watu walikuwa wanatishiwa kwamba hivyo. Na hata wakati mwingine 2018 Waziri Mkangala alikuwa waziri wa maliasili kipindi hicho, alikuja akaambia watu nawapa muda wa miezi chache, mwezi wa 9 ilikuwa ya mwaka huo, natakiwa msiwepo mahali hapa, maana hapa kote ni hifadhi. Kwa hiyo tayari ni matishio na watu walizuiliwa wasifanye shughuli mbalimbali za maendeleo mpaka juzi 2020 ndio watu walipoanza amka sasa kufanya maendeleo kama unavyoona kwenye kijiji.
Naitwa Jonas Loserian Sasi. Mgogoro hii imekuwa ni ya muda mrefu na kila ukienda inasema inatatulika. Kama kipindi ile ya mawaziri nani walikuja wakatangaza kwamba mgogoro imeisha, hifadhi imesogea sehemu fulani, lakini bado walivyoondoka wakasimamia vile vile. Kwa hiyo ni serikali tu ije iangalie wananchi kabisa, kwamba isikilize wananchi, maana sisi tunavyoangalia tunaangalia tunaona kama wanasikilizwa hifadhi tu. Kwa hiyo chochote wanachofanya bado sisi hatujasaidiwa na serikali sana. Ukiita hata serikali ya wilaya ikija wakisema hili jambo linawezekana, bado linarudia vile vile.
Naitwa Papuli la Taktoxcon. Nasemea kwa upande wa Mkungunero kwamba kila kukicha wenyewe ni kuhamahama, kuhamisha tu mabikoni kuingia ndani yetu, ndani ya jamii yetu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasema kwa upande wa Tarangire kwa kweli ina unafuu kidogo, inatusaidia baadhi ya vitu, kwa mfano shule ile pale, na pia kuna ujirani mwema wa kukaa kwa pamoja. Lakini upande wa Mkungunero ni hifadhi ambayo ni kidogo kandamizi kwa wananchi. Kwa upande wakitaka tushirikiane, tutashirikiana kwa tupo tayari kushirikiana, kwa sababu kwanza hifadhi pia ni sehemu tu ya yetu wananchi. Kwa hiyo ina umuhimu hata kwa sisi, lakini endapo watu wakitushirikisha, basi hamna shida. Kwa ujumla tu mimi ningeshauri kwanza kabisa watutengenezee, watutatulie migogoro yetu kati ya sisi na Mkungunero, ili ifike mwafaka sasa wa kumaliza huu mgogoro kati yetu ya hifadhi ya Mkungunero na hata pia ya Tarangire.
Kwa jina unaitwa Melayeki Loserian Laiguana ni ya mila. Hivi kwa ukweli faida mimi hajaona faida sasa hivi wakati hajachanganyikana, kwa sababu ni hasara kila siku nachukua ng'ombe anapigwa faini. Kwa hiyo ni hasara kwetu kubwa sana wakati hapo ilivyo sasa hivi una ngumu, kwa sababu naona zile miti karibu ni hifadhi hapa.
Hii mbuga hapa maji mwaka jana imejaa. Sasa baada hiyo maji kujaa unachoma kabisa kila kitu. Sasa hivi kienda pale ni vumbi tu. Unajua sisi hapa masika wanyama yote unahamia Tarangire zote unakuja huku. Baada ya kurudi unapita popote kwa sababu unajua sisi mfano kama Wamasai asumbuliwa wanyama, maana haiwezi kusikia lio la bunduki au lio la tochi au nini. Hapana, unapita wao wanyama wengine ambao sio wanyama kali. Mfano ukienda sasa hivi hapa mbugani unachanganyikana hata na ng'ombe kabisa. Unaweza kukuta mtu mmoja unaweza kusema unachunga zote. Baadaye jioni wakati wao kwetu unakuja maboma, wale nayo unabaki porini. Kwa hiyo mambo ya corridor itakuwa una shida hiyo kidogo, aache tu apite tu kama kawaida unaopita siku yote. Hii kijiji yetu unapakana na Irkiushi wilaya ya Kiteto, unapakana na kijiji cha Lebasiret, unapakana na kijiji cha Narakago. Kwa pande hii unapakana na Tarangire. Kwa pande hii ndio unapakana na ile unasema sisi juzi ndio unakuja kusikia ile pori la akiba, maana zamani haiko. Kijiji chetu unapakana na kijiji cha Kondoa. Mfano kwa hapa unapakana na Shubi, kwa pande ile unapakana na Kisondoko.
Majina naitwa Edward Nduki, ni mjumbe wa halmashauri ya kijiji na ni mwenyekiti wa kitongoji mstaafu. Niliwahi kuongoza kitongoji hiki miaka 10. Sasa kuhusu swala la uhifadhi ni kwamba sisi tunaona kwamba kwa hali ilivyo kwa sasa sisi hatuna faida kabisa. Tunaona kwamba hifadhi ya wanyamapori inatuumiza sisi wafugaji, kwa sababu ukiangalia kwenye masuala ya malisho, wanyamapori wanakuja kutumalizia maeneo yetu tuliotenga sisi kwa ajili ya nyanda za malisho, lakini baadaye wakishamaliza, maana yake ni kwamba wakitoka kwenye hifadhi kuja open area, maana yake ni kwamba kipindi ya masika wanyama wote wanatoka kwenye ndani ya hifadhi, wanakuja open area ambayo ni maeneo ya vijijini, wanatumalizia majani yote. Wakishamaliza wao wanarudi kwenye hifadhi. Sasa madhara yake ni kwamba wao wakibaki kuwa na majani ndani ya hifadhi, lakini sisi wafugaji hatuwezi tukaruhusiwa kuchungwa sisi ndani ya hifadhi. Kwa hiyo ni kwamba ukiangalia kwenye masuala ya uhifadhi, maana yake ni kwamba ni wanyamapori ndio wanafaidika, lakini sisi kwenye masuala ya ufugaji hatufaidiki chochote kuhusu masuala ya hifadhi. Kwanza kuna madhara. Madhara yenyewe ni kwamba sisi wafugaji, kwa mfano, kuna kipindi nyumbu wanakuja kuzaliana. Sasa sisi tunapata hasara kwa sababu yale mazalio, ng'ombe zikila yale masalio ya nyumbu, maana yake sisi tunapata hasara wafugaji kwa sababu ng'ombe wanaendelea kufa na bado hatujapata tiba ya hiyo nani ya haya magonjwa ya wanyamapori, bado hatujapata tiba zake. Kwa hiyo ni madhara tu, tunaona ni madhara kwa hata kama tu ukijua kwamba wanyama kwanza ni marafiki zetu kama sisi wafugaji, kwa sababu sisi tukihama sasa hivi, tukihama tukaenda maeneo fulani, lazima wanyama wanatufuata. Lakini sisi tunaona kwamba ni hasara. Ni vizuri tu serikali iache sisi, kwa sababu sisi wafugaji wenyewe sisi ni wahifadhi. Ile eneo ni kwamba sio shoroba, ni kwamba hii eneo ni kwamba tulikuwa tuna migogoro ya hifadhi mbili, hifadhi ya Tarangire baina ya kijiji na pori la akiba la Mungunero baina ya kijiji upande mwingine. Ni kwamba kama mimi kama mwanakijiji au kama mwananchi, ni jambo ambalo inaniumiza mimi kabisa kwamba siwezi kupingana na serikali, lakini ninaweza nikatoa ushauri kwamba isije ikatokea kitu kama hicho, kwa sababu inatumiza sisi wananchi wa kijiji cha Kimotho. Kwa hiyo sisi tunapinga kwa nguvu zote kwamba hatuwezi tukaipokea kama wananchi.
Eji Rehema Loserian. Eunche ilowuarak mbalani neyau ilchang'it olosokuani lelo tung'anak nena ng'uesi naa naisho teneyau mbalani. Ninye taa nai atiaka Enikiunisho nenya enkurma naleng', metaa eya duo niturisho nimitum ake.
Jina naitwa Melayeki Melau. Sijui kwa sababu swala la hii hifadhi kwa asilimia nyingi tumekuwa na matata naye sana, kwa hiyo hatujui kama nao watakuwa wana neema na wananchi au tunawaangalia tu kama sio vizuri. Yaani mwema na wanyama pori sio mbaya, kwa sababu wakati wa mazika wanakuja huku, na hii kijiji ni kijiji ambaye hakuna siku iliyotokea kitu chochote kwa ajili ya wanyamapori kufanya nini, amna. Ni kijiji ambayo wako na nyakanyikana sana na wanyamapori, wanajaa hii mbuga wakati ya mazika, labda kama wakati ya kiangazi kama maji inaisha ndio wanarudi, lakini kama kuna, kwa sababu kuna miaka mingine maji nakaa mpaka mwaka ingine ikute, wote wako hapa tu. Kwa hiyo kwa wanyamapori sio, tunaishi nao tu vizuri.
Jina naitwa Milia Tukia Molel. Kama mfano Tarangire ni nafasi ambayo tulipokuwa kuzaliwa sisi tumezaliwa Tarangire ikiwepo, na tunaijua sehemu ambalo tunaitambua kama wanakijiji cha Kimotorok, kama wanasimanjiro. Kwa hiyo kwa ujumla kuu Tarangire tunaitambua na tunaijua, tuna sehemu tunaitambua sisi na tunaheshimu. Lakini kwa sasa hivi muda mrefu sana imeingia kwenye vita ya ugomvi na wananchi, na ni kwa ajili ya hii hifadhi nyingine inayoitwa Mgongonero. Sasa ni kitu ambayo imetuletea shida sana kwenye wafugaji. Kwa hiyo na maana ni kitu ambacho inatuletea watu usumbufu sana na inawaletea watu na haina imani na watu. Na vile kama vile kwamba wakiwakuta watu ni kwamba sasa hivi wanaenda kuchukua ng'ombe kwenye sehemu ambayo watu wanapochungia, wanapeleka pale wanaposema wao wanapo wao jiita ni sehemu ya hifadhi. Kwa sasa hivi ni kitu ambayo inawaletea watu shida sana, na serikali tumewalilia serikali sana, lakini msaada wa serikali hakuna. Wameshindwa kutusaidia sana sisi. Sisi kama wafugaji. Sasa kama ni kupita watakuwa sasa ni si kitu kama Tarangire sasa. Wakati sisi ni wakulima na wafugaji, sasa tutalima wapi? Tutalima wapi? Kama mfano hayo ni mashamba. Je, ikiwa na unajua haijalishi ni wapi, inapita katikati ya mashamba. Je, watu wataishije wakati sasa hivi? Tutaishije wakati sasa hivi tunakimbizana na kilimo na ufugaji? Nilisikia Simanjiro nzima, lakini sio kwamba hatujaitwa tukaambiwa, ni kwamba tunasikia kwenye ile kitu ambayo wanaitaga radio mbao kuhusu hiyo corridor ya barabara ya hiyo na njia ya nani ya wanyama.
Naitwa Joshua Teme Siria. Sisi tukiona ni kama WMA tunaona ina madhara, maana hairuhusiwi kulima kama jinsi tunavyosikia, hairuhusiwi kulima na hatujui kama itapandishwa hadhi baadaye. Kwa hiyo ndio maana sisi hatutaki. Itaweza kuja baadaye kutubana kabisa mpaka hairuhusiwi ng'ombe ichanganyike na ichanganywe na nyama pori. Kwa hiyo tunahisi kwamba ikipandishwa itakuja kuwa baada ya hasara kabisa. Wanyama sasa hivi wamekuwa wakali. Kwa hiyo wakipata korido katikati ya maboma hatutuletea hasara. Utaweza kuua watu, ng'ombe. Kwa hiyo nyama ikiwa akipata korido, na wanyama wakipata korido katikati ya maboma watatuletea hasara sana.
Kwa majina naitwa Mteriani Mesikana Sunguya. Mimi kwa maono yangu naona ikianzishwa labda hifadhi shirikishi kulingana na hifadhi Ilizotuzunguka, mimi naona yatatubana sana kama kijiji, kulingana na jiografia ya kijiji yetu ilivyokaa, sababu imezungukwa na hifadhi mawili ambayo kwa lugha nyingine naweza nikasema sio rafiki sana kwa maisha ya binadamu. Sababu nikizungumzia kwanza hifadhi ya Tarangire ambayo ndio hifadhi ya miaka mingi. Wakati sisi tunakuwa tunakuta hiyo hifadhi iko na tunaheshimu, nao pia wanajua sisi ni jirani mwema. Kwa hiyo naweza nikasema kwa hifadhi ingine shirikishi labda naona ardhi imebana. Kwa hiyo mimi kama mwanakijiji itakuwa sio rafiki tena kwa maisha.
Kwa majina naitwa Siun Bahati. Ore pemetii kidolta ajo ore nai enajoito najoito ore tembarakinoto nikigira aata nikijoito kulo aika le Park National. Amu anaa ore taata enaa enapa natipikaki apa kulo viongozi taata nche kulo oshi le kunda olong'i apa, ore peedou apa enaa enapakata peedou olapa wale wa rais mawaziri. Ore apa ninche enaa enjoto natejoito netang'asa ninche kuldo aitasheyie nyoo, eitu itoki aaku isumbuarita iyiok. Kake ore kulo le Nkonkonero mikiata ninye enoshi naji hata siku moja. Nikidolta naleng' ajo egira tukul ainyal iyiok amu etaa ninye esujita ninche aasuj indaat.
Amu karibia kona zote za kijiji zina migogoro. Amu ore tena bata kiata migogoro ya hifadhi ya Tarangire,
Unaweza kuongea Kiswahili kama nani?
yaani karibia pande zote za kijiji kuna migogoro. Kwa upande huu tunapakana na hifadhi ya Tarangire, lakini kwa huku tena tunapakana na vijiji vingine vinaotokana na wilaya ya Kondoa ambazo zimebeba pori tengefu la Mkungunero. Lakini ukienda upande huu kuna kijiji cha Lobosio. Ukienda huku tena tunapakana na kijiji cha Narakauo kuelekea Makami hadi Kiushi. Sasa karibia kona zote za kijiji kuna migogoro. Tuna migogoro ya vijiji, kijiji na kijiji, tuna migogoro ya wilaya ya Kiteto na wilaya ya Simanjiro, na hizi migogoro ya hifadhi zingine. Kwa hiyo tulishindwa sasa kupata ile utaratibu ya kupima mipango ardhi yetu kama tulivyopanga sisi. Lakini sisi kama sisi, mvua ikinyesha tunajua malisho ya kiangazi ni wapi, malisho ya masika ni wapi, sehemu ya kuwagaia labda wananchi kwa maana ya sehemu ya kujikimu, kwa maana ya kilimo tunaijua, tuna makazi pia. Lakini sifa zingine kama wajumbe walivyoelezea, tuna miundombinu, tunayo barabara, tunayo hizo shule mbili, shule moja ya msingi na shule ingine shikizi ambayo bado usajili wake bado haujakamilika. Tuna madarasa mengine ya awali. Kwa hiyo niseme tu kwamba sifa za kijiji tunayo sifa ya kutosha. Na sifa ingine tunatarajia kupata umeme. Tayari wataalamu wa umeme wameshafika na wameshatupointia nguzo kama nguzo 20. Nadhani kuanzia Jumatatu inayokuja watakuja sasa kufanya kazi ya mwisho ili waweze kuvuta umeme. Tayari tumeshapata maji ambayo imedriliwa na shirika la Oikos, ambayo ni mara ya kwanza kijiji hiki kupata maji safi na salama, ambayo utekelezaji wake sasa inatekelezeka. Tuko kwenye karibia asilimia, naweza nikasema 70% ya mradi ili ukamilike. Kwa hiyo sifa ya kijiji ndio hizo. Asante.